Kutana na Boaz Gwanko, ni mwimbaji wa gospel Tanzania, na leo nitakuwa na maswali machache juu yake kuhusiana na nyimbo mpya ambayo ameupload online na iko ina trend kwa wakati huu. Sijui anazungumziaje kuhusiana na mashabiki ambao wanamjia juu kuhusiana kwamba yeye ni msanii wa gospel lakini amefanya nyimbo ya siasa.
Blaza, mimi sidhani kama kuna mipaka kwa sisi waimbaji kuweza kuimba. Kikubwa tu tusitukane, tusiwaseme vibaya watu, tusiliseme vibaya jina la Mwenyezi Mungu. Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao wananiattack kwenye mitandao siwezi kuwazuia kuniattack, unanielewa?
Yeah.
Lakini mbaya zaidi ni kwamba hasa wanataka wanipangie mimi cha kufanya.
Okay.
Yaani unanipangia mimi cha kufanya. Mimi ni msanii, yani mimi nikiona jambo fulani lazima nilishughulikie. Sasa unapokuwa unaniambia nifanye hivi, nifanye hivi, nisiimbe huku, niimbe huku, kidogo inakuwa ina
Na unazungumziaje sasa hiyo issue kwamba hao watu sasa huoni kama utakuwa umejipunguzia watu ambao watakuwa wana kufollow na kukufuatilia?
sasa yaani nikwambie, hawa watu wanaonifuatilia wananifuatilia kwa sababu nafanya kazi.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Bila kazi wangenijuaje?
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe nawapenda tu kwa sababu wanajua wanachokifanya, ndio maana wananifuatilia. Napenda sana na wanajua wanachokifanya, ndio maana narudia tena, kwa kuwa nafanya kazi ndio maana wanafuatilia. Hawanifuatilii mimi, wanafuatilia kazi zangu. Kwa mimi nawapenda tu.
Okay. Okay. Na nilisikia niliziokota taarifa kwamba kuna ujio wa nyimbo mpya ambayo unatarajia kuiachia.
Sasa hili ndio takiwa tulizungumzie mwanzo.
Okay.
Yaani baada ya
Yeah.
uchaguzi si atatangazwa rais?
Yeah. Yeah.
Yaani siku ya kwanza akitangazwa rais tu, siku ya kwanza mimi naachia ngoma, naachia kazi.
Tunaachia ngoma. Okay. Na sasa huoni kama itakuwa inaleta impact sana kwenye nyimbo ambayo imetangulia kabla na vitu kama hizo?
Hapana, hii nyimbo nimemwimbia mbunge, inaitwa Vuma, nimemwimbia mbunge, sawa? Na ni kwa ajili tu ya kuhamasisha wananchi wa nyumbani kule Kigoma waweze kumpigia kula nani? Mbunge. Kwa ile nishaenda, na baada ya uchaguzi itakuwa tena haina nani nyingine, yani haina kazi tena. Hii nyingine sasa nayoitoa ni ya gospel. Kwa hiyo wapenzi wa muziki wangu waendelee kufuatilia kwenye platform zangu zote.
Okay.
Yaani waendelee tu wasinitukane, wanaponitukana sasa wananitukana mimi nafanya hivi. Wasinitukane.
I say nashukuru sana Boaz kwa wakati wako mzuri kuchukua muda wako kuzungumza nasi. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Haya.
Poa, Mungu akubariki.